Tumia mfano. Kwa mfano, ule mwingine alikuwa mnyang'anyi na huyu mwingine wanasema ni mwizi. Kati ya mnyang'anyi na mwizi wanaiba sema?
Hapana.
Mnyang'anyi anakuibia aje?
Anakuibia alafu anakuacha.
Life life. Kama uko Nairobi, wale ambao wamekaa Nairobi, ukipigwa ngeta unaweza shikwa tu, unapigwa ngeta unainuliwa juu, ukiteremka chini hauna simu.
Hiyo ni mnyang'anyi.
Huyo ni mnyang'anyi.
Mnyang'anyi.
Lakini mwizi anakuibia kwa siri, kwa siri, pole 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 pole.
Kwa siri,
Kwa hivyo hii inakuanga mfano ambayo watumishi wanatumia kwa nje kuwafundisha ya kwamba huyu anasimamia Jumapili anayewaibia kwa siri, lakini huyu mwingine ameibia waziwazi, amekana imani, amesema Yesu si mwana wa nani?
kwa siri, Wa Mungu.
Hiyo ni mfano tu inatumika hivyo. Nakuanga tu mfano. Tuko pamoja?
Naam.
Asante. Haya, patie huyu mic, anasemaje?
Haya, niko na swali.
Naam.
Na swali langu linatoka katika kitabu cha Ibrania 2:14.
Ibrania 2:14. Unaweza tusomea tu kama uko nayo hapo.
Biblia inasema hivi, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Amen. Swali lako.
Swali langu, watoto wanashiriki damu na mwili, si ndio?
Naam kabisa.
Tunajua damu ya mwili, damu ni ile ya Yesu Kristo aliyopea wanafunzi wake, si ndio?
Aha.
Ile divai. Mwili naye ni mkate. Sasa watoto wanashiriki hiyo.
Kwenye context ya hiyo andiko inamwadress Yesu aliyefanyika mwili akachukua mwili wa mwanadamu. Tumeelewa kwamba Yesu alipofanyika mwili alikuwa 100% human, si ndio?
Naam.
Hiyo ndio inazungumziwa pale. Inasema vivyo hivyo kama vile watoto wameshiriki damu na mwili, Kristo naye ako na damu na ako na mwili.
Na mwili.
Iko hivyo.
Juu kuna wale wanaitwa Wakongo, wale wanakaa kwetu, walituambia sisi tunakula Pasaka vibaya.
Naam. Aha.
Wakanitolea hii andiko sasa, nikawaambia sasa niende nikazungushe. Wakaniambia hata watoto wanapaswa kushiriki damu na mwili wa Yesu Kristo. Siku ya Pasaka hata watoto
Uko na hiyo Biblia hapo, hebu isome vizuri. Wewe ndio nataka usome.
Mimi.
Soma.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye hivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti aharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti.
Aha. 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 Kwa hivyo anashiriki kwanza damu na mwili, alafu baadaye anaenda msalaba ili awavute, si ndio?
Msalabani.
Kwa hivyo kando na kushiriki damu na mwili, anashiriki kwanza ndio aende msalaba.
Msalabani.
Msalabani.
Iko hivyo.
Akafa ili amshinde yule shetani.
Sasa wakaniambia hivi, sisi tunakula Pasaka vibaya. Tunapaswa kula hata na watoto na wageni.
Hakuna kitu kama hicho.
Oh, sasa iko hivi.
Ehe.
Yesu alikula Pasaka. Ukisoma Mathayo 20 na ngapi? 29, 26, 26, 27. Mathayo. Hebu soma.
Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akasema, "Nyweni yote katika hiki."
Aha. Sasa swali pale, Yesu anapokula Pasaka kulikuwa na watoto?
Hapana.
Na kipindi cha Yesu kulikuwa na watoto?
No.
Kuna mahali hata amesema wacheni watoto waje kwangu.
Kwangu.
Lakini inapofikia hatua ya Pasaka alikula na wanafunzi ambao wamekuwa matured. Maana Pasaka ni jambo la imani. Ni jambo la imani.
La imani.
Linafaa lifanyike na mtu ambaye anaelewa imani ni nini? Ni nini? Mtoto hawezi akaelewa imani ni nini. Ni sawa sawa na ubatizo. Huwezi ukabatiza mtoto mdogo. Tunabatiza yule mtu ambaye ameelewa imani. Imani. Hata mitume nao walikula wakiwa watu wazima, hawajawahi kula na watoto. Sasa wale ambao Watasema ya kwamba watoto wanafaa wakule Pasaka, katika Agano Jipya watakuwa wanakosea. Maana hakuna mahali watoto waliwahi shiriki Pasaka.
Pasaka.
Haiko kwa roho nabii wala kwa Biblia. Pengine kama wako na roho nabii na Biblia watatutolea.
Sawa. Unajua walisema sisi watoto hawana dhambi, lakini mtu mkubwa ana dhambi. Sasa nikawaambia hiyo maneno, nikawauliza Yesu Kristo alikula hivi ndio niliulizia, lakini akaniambia watoto hata wao wanapaswa kushiriki. Sasa tukang'ang'ania hapo, nikamwambia sawa, hiyo maneno nikachunguze.
Haya, tunapokula Pasaka ni nini inakuwa kwa mawazo yetu? Ukisoma Wakorintho nafikiri ni wa pili ama wa kwanza 11:24.
Ni ukumbusho wa mauti, yani na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Sinasema ni ukumbusho wa mauti.
Na kufufuka
Mauti
Kwa hivyo unapokula unakumbuka kifo cha Kristo.
kwa Yesu
ya Kristo.
ya Kristo.
Sasa huyu mtoto anaweza akajua Yesu alikufa?
Hapana.
Kwa hivyo hiyo haiwezi kawa ukumbusho kwake. Inakuwa ukumbusho kwa wale watu ambao wamegrow, wamefundishwa imani, wanafanya hivyo kama ukumbuko.
Yes. Ukumbusho.
Kwa hivyo.
Wakasema wana wa Israeli walipokuwa safarini kutoka Misri walikula wote na nyumba yao
Oh. Sasa ya wana wa Israeli walikuwa wanakula nini?
Sasa walikuwa wanakula chakula cha kimwili.
Walikuwa wanakula kondoo.
Huyu ndio namuuliza, walikuwa wanakula nini?
nyama.
Si walikuwa wanakula nyama na mboga chungu, si ndio? Si ndio? Na kitu ambacho kilisababisha ifanyike hivyo, Pasaka yao inakuwa tofauti na yetu. Yao ukisoma ni Hesabu ama ni Kutoka, wacha ni confirm hapo.
Kutoka 12:11.
Wacha tuone. 12:11 nasema tena, mtamula hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mkononi mwenu, nanyi mtamula kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza kutoka katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Kwa hivyo inasema tena, mtamula hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu na mmevaa viatu vyenu miguuni mwenu na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamula kwa haraka Pasaka ya Bwana. Kuna mahali ambapo nataka nasema mtakula mikate isiyotiwa chachu.
Hiyo 15.
Kuna kitu ambacho nakitafuta hapa.
Enda 15 hiyo hiyo tu.
Kuna mahali Mungu anawaambia mbona mnafanya hivi? Mtaweza kuelezea watoto wenu ya kwamba Mungu alituvusha kutoka katika nchi ya Misri. Hapo ndio natafuta. Ukipata utaniambia. Kwa hivyo waliweza kukula na watoto wao iwe ukumbusho kutoka Misri. Lakini sasa Pasaka ya Kristo hatukumbuki Misri kama wale. Unaona watoto hawahusishwi.
Nenda 17.
Yetu tunakumbuka Kristo, damu na mwili wake.
Kukufa kwake.
Inatukumbusha kumtazama Kristo. Lakini hawa ilifaa ifanyike hivyo ili watakapokula wakumbuke ya kwamba Mungu aliwavusha. Ni verse 17. Ni hiyo kweli?
Inasema nini?
17 inazungumzia kuhusu mikate.
Ah, sio hiyo.
Hiyo hiyo.
Kuna mahali nasema wakati watoto wenu watakapowauliza nini maana ya hii, utaweza kuambia kwamba kwa kuwa Baba Mungu alituvusha.
Enda 26.
20.
26.
Hebu soma 29.
Kisa itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana yake utumishi huu kwenu, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana,
Aha. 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 Ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana.
kwa kuwa alipita juu ya nyumba ya wana wa Israeli huko Misri.
Kwa hivyo naona hiyo ni ukumbusho kwa tukio lililotoka wapi?
Misri.
Lakini sisi tunapokula Pasaka ni tofauti na sisi tunakumbuka Kristo.
Na wale.
Kristo.
Lakini kama ingekuwa tunakumbuka Misri, tungekula na watoto wetu.
Wetu.
Iko hivyo tu.
Asante.
Barikiwa. Kuna swali lingine?
Hii langu sijaelewa.
Hebu mpatie mzee.
Hata washiriki wengi nafikiri hawajaelewa.
Ongea tu na mic ndio tuweze kupata vizuri.
Nasema hii ya huyu mnyang'anyi sijaelewa. Maana Yesu aliambia huyu mwizi, leo hii tutakuwa na wewe huko paradiso. Sasa paradiso ni wakati wafu watafufuliwa, ndio leo hii. Hapo ndio sijaelewa.
Hebu tusomewe kitabu cha Yohana Injili 14:15. Najua kuna lugha ya Biblia ambayo lazima tuelewe. 14:15.
14:15. Na inasema hivi, mkiniomba neno lolote kwa jina langu Nitalifanya.
nitafanya nini?
Mkinipenda,
Enda basi ni 15 16 nafikiri.
15 nasema, mkinipenda mtaishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi. Naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Ili akae nanyi hata Yesu anapoongea hivyo anaongea kana kwamba ni mtu mwingine anakuja kukaa nao.
milele. mwingine
Lakini ukisoma verse 22 nasemaje?
Inasema hivi, 22. Inasema Yuda Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu?
Kumbe ni Yesu alikuwa anajidhihirisha lakini alikuwa anaongea kana kwamba anadhihirisha mtu mwingine.
kwao, Mwingine.
Hiyo tu ni lugha inatumika pale. Si kana kwamba huyo mtu anaingia uzimani mara moja, bali ni garantii tayari huyo atapata uzima.
Uzima.
Katika 5 Yohana Injili aya yake ya 24. Angalia. Yohana Injili 5:24.
Inasema 24.
Naam.
Amina amina nawaambieni, yeye alisikia neno langu
Yeye alisikiaye neno langu
na kumwamini yeye aliyenipeleka
na kuamini Mungu aliyenituma
yuna uzima wa milele.
Yuna nini?
Uzima wa milele. Wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini
Amepita kutoka mautini Kuingia wapi?
kuingia uzimani. Uzimani.
Na yule mtu alikuwa Alikuwa msalabani amemwamini Na maandiko yanasema mwaminie amepita wapi?
amekufa. Kristo. Mautini.
Ameingia wapi?
Uzimani.
Kwa hivyo Yesu pale anapomwambia utakuwa nami leo hii katika peponi, anaongea kwa lugha ya kumwambia kwamba wewe utakuwa nami peponi, lakini sio wakati huo. Maana imesema yeye amwaminie amepita wapi?
Mautini.
Mautini na kuingia Uzimani.
uzimani.
Hata sisi sasa hivi wale ambao wamemwamini Kristo wamepita mautini, wako wapi?
Uzimani.
Uzimani. Ni hivyo. Kuna andiko ambalo natafuta hapa inasema ajapokufa anaishi. Na andiko lingine hapa nalitafuta. Yeye amwaminie mwana wa Mungu ajapokufa anaishi. Nani amepata hiyo andiko? Kuna andiko inasema ajapokufa anaishi. Kama tutaipata leo.
11 Yohana Injili aya yake 25.
11:25.
Naam.
Na inasema hivi, nitasoma jinsi ilivyo.
Aha.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo Na uzima.
Yeye aniaminie, yeye aniaminie mimi, ajapokufa, Atakuwa anaishi.
Yeye aniaminie, anafanya nini? Atakuwa anafanya nini?
Anaishi.
Kwa hivyo hajapokufa kwa lugha ya mwanadamu, kwa lugha yetu hajapokufa. Sisi tunaelewa amekufa, amekufa kifo cha milele, Lakini macho za Kristo na Mungu, huyo mtu amelala.
Cha milele. Amelala.
Kwa hivyo Kristo anaposema hajapokufa maana huyo tayari anangojea uzima, ni kuamshwa tu kutoka wapi?
anaishi, Mautini.
Mautini, kama kuamshwa asubuhi, amka uende Lakini machoni petu tunasema huyo amekufa, Lakini mbele za Mungu, kwa sababu alikufa akiwa amemwamini mwana wa Mungu, anaona kana kwamba huyu amelala, ni kuamsha, ataenda wapi?
kazi. amekufa. Aende mbinguni.
Ndio unaona maandiko yanasema wote waliolala katika Haitumii neno waliokufa.
Kristo.
Sisi ndio tuko na tafsiri ya kukufa, lakini mbele za Mungu ni kama kulala.
ya kukufa, Naam.
Hata uko na jambo?
Nilikuwa na nyongeza kidogo.
Apatie mic.
Maranatha.
Amina.
Katika swali hilo, ukiangalia utaona Yesu alimwambia yule mtu na kuambia, leo hivi utakuwa nami wapi?
Peponi.
Peponi ama paradiso, si sawa?
Naam.
Lakini sasa swali ni je, mtu anapouliza swali kama hili, Yesu alipokufa alienda paradiso?
Hapana.
Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu alipokufa alienda wapi?
Kono.
Si alienda kaburini?
Naam.
Na yule mwizi?
Kaburini.
Si pia alienda kaburini?
Naam.
Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu alipokuwa anamwahidi paradiso ama peponi, alipokuwa anamwahidi, hakuwa anamwahidi peponi siku hiyo hiyo, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alipokufa alienda kaburini na baada ya siku 3 akafanya nini?
Akafufuka.
Akafufuka. Sawa sawa?
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia hapa kwa undani utaona ya kwamba ni kutoelewa muktadha wa hayo mazungumzo, kwa sababu Yesu alimwambia leo hivi utakuwa nami peponi. Na Yesu alipokufa alitolewa kwa msalaba akapelekwa kaburini, Na baada ya siku 3 akafanya nini?
Kaburini.
Akafufuka.
Hivyo ndivyo ninavyoelewa.
Hiyo ni lugha tu ya Biblia. Sijui wanasema anaongea in third person.
Third person is
Kwa Biblia kuna language ambayo inajulikana kama third
person.
Third person language. Anaweza akaongea kana kwamba kitu imetimia ama itatimia, ama anaongea kana kwamba si yeye anatimiza, lakini ni yeye.
Ni yeye.
Haya, patie huyu mic pia.
Nilikuwa najaribu kujibu hilo swali hivi.
Aha.
Mtu akikwambia nakuhakikishia leo hivi tutaenda shambani. Unajua si inawezekana sio hata leo ama kesho, ama inawezekana hata ni mwezi mmoja tu utaisha alafu muende. Sasa wakati alimwambia leo hivi, alikuwa anamhakikishia wakati huo wako na yeye hapo. Lakini yule mwizi tu, hiyo nini haijatimika. Siku ile Yesu atatokea hapa ndiye atakuja anini amfufue.
Oh, asante. Hata hapo umetusaidia kuelewa pia.
Wacha niongezee, kuna kitu ambacho nimeelewa hapo.
Leo hivi.
Tuseme hivi.
Ongea tu na mic.
Tuseme hivi, huyu kijana kuna msichana anataka kumuoa. Na yule msichana ni kama aamini huyu kijana.
Naam.
Lakini ili huyu kijana aweze kumhakikishia kwamba atamuoa, anamwambia nakuhakikishia leo. Leo nakuhakikishia hakika nitafanya nini?
Nitakuoa. Sawa sawa. Kwa hivyo anaposema leo hivi ni kule kumhakikishia leo hivi nimekuhakikishia tutakuwa na wewe wapi?
Mbinguni. Jambo lingine naposema leo hivi, kwa sababu wanaonana leo hivi, inamaanisha ile siku watakuwa paradiso. So watakuwa wanaonana pia.
Naam.
Watakuwa pamoja leo hivi. Yaani kama vile tunaonana hivi leo hivi. Tutakuwa
Paradiso.
Paradiso. Kuna jambo? Mpatie mic. Bosco, una swali?
Mimi nijaribu kuongea sio hiyo swali la mzee. Biblia inatumia maneno mengi kuhusu leo.
Naam.
Biblia kuna mahali katika Zaburi 96 verse 2, 95 verse 6 inasema leo hivi kama mngesikia sauti ya Mungu mngeweza tii sheria za Mungu.
Msifanye mioyo yenu kuwa
Sawa.
Msifanye mioyo yenu kuwa migumu, si ndio?
Kabisa.
Kumbe leo si saa hiyo hiyo tu, ndio? Ni hayo maneno yametoka saa hii.
Sawa.
Ukienda katika Waebrania hiyo mitume walisema hiyo leo tena, si ndio? Sasa alisema katika Daudi alisema hiyo maneno leo.
Leo.
Sasa hiyo maneno hiyo leo Yesu alitumia ni kuonyesha watakuwa na Yesu, lakini sio saa hiyo hiyo. Ndio maana yake ametumia leo.
Asante. Yaani leo ni kama tunaweza sema ni continuous tense.
Yes, continuous.
Hata hiyo leo inatumika tena. Kwa hiyo tu Waebrania 4:4.
Naam.
Hiyo ya Sabato, hiyo siku inaitwa leo. Na tena inatumika kwa Kutoka 4:24. Ukisoma hiyo wakati Yesu anasema leo kama ilivyonenwa tangu zamani. Hiyo leo tena inakuja inarudiwa, inawekwa wazi kwa kwanza ni 16:4, 24 Kutoka. Hiyo inasema Musa akawaambia, haya kuleni hiki leo. Unaona sasa zinakompea hivyo.
Haya, asante.
Sio hapo tu peke yake.
Ezi.
Hata Waebrania 3 mstari wa 7 kuenda mbele inasema leo, leo, leo. Wakati wana wa Israeli walikuwa wanatembezwa huko jangwani, miaka ile 40.
Naam.
Biblia inasema leo, leo, ukienda hapo tusomee hapo tusikie. Waebrania 3 mstari wa 7 kuendelea usikie. Ili ikiwa inaonyesha yale mambo yalikuwa, ili watu wengi wale wanaelekeza nini katika Waebrania 4 mstari wa 4 hapa kuendelea, ili wajue ya kwamba leo hii ni nini, wajue safari ya jangwani ndio wakati Mungu alibadilisha akasema siku nyingine kwa jina la Daudi. Wengi hawaeleweki hapo. Sasa tusomee hapo.
Biblia inasema hivi, 3 mstari wa 7. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtasikia sauti yake,
Leo kama mtaisikia sauti yake,
msifanye migumu mioyo yenu
msifanye migumu mioyo yenu
kama wakati wa kukasirisha,
kama wakati wa kumfasiri
kwa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa.
Yes.
Hapo baba zenu waliponijaribu wakanipima.
Nenda 15.
Haya, 15 inasema hivi, nasoma jinsi ilivyo. Hapo inenwapo leo, kama mtasikia sauti yake,
Leo kama mkisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu
msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha.
kama wakati wa kumkasiriza. Umesikia? Leo ni continuous tense kama vile ulivyosema.
Haya, asante. Kwa hivyo leo ambaye imetumika pale ama leo ni wakati ambapo umesikia ujumbe. Yaani kwa kila kizazi kinaposikia ujumbe wanakumbushwa wasifanye mioyo migumu kama Inamaanisha hata wale walikuwa na leo yao ya kusikia ujumbe.
wale. Yes.
Ujumbe.
Leo ilikuwa inatumika
Lakini kuna jambo naelewa mtumishi.
Kuna watu pole pole.
Kuna tofauti ya leo, leo hivi hii na leo hivi.
Na leo hivi.
Leo hivi sio wakati huu tuko, lakini leo hii ni sasa.
Leo hii.
Lakini kuna leo hivi na leo hii.
Leo hivi. Yaani kuna siku itakuwa hivi, tutakuwa wawili kama vile tuko hivi sasa hivi. Leo hivi. Kama Yesu angemwambia leo hii.
Ndio sasa tungesema ndio tungesema walikuwa na yeye wapi?
Hiyo siku, ni hiyo siku na dakika hizo.
Mbinguni. Lakini ametumia akasema leo hivi. Kama vile tuko hivi tunaonana.
Alimwambia kuna wakati utapika tuwe.
Naam.
Lakini sio hiyo siku.
Sio hiyo siku.
Naelewa.
Asante.
Na swali.
Naona Mungu ametusaidia tunaendelea kuelewa pole pole. Patie
Swali. Katika kitabu
Naam.
cha Last Days Event, ama amenukuu katika TM 300, anasema hivi.
TM, acha tufike hapo.
TM 300.
TM
300.
300
Tuanzie hapo tu.
.1.
Sasa tunaanzia mahali nasema God will employ katika hiyo subtopic iko katika Last Days Event, anasema God will employ agencies that will surprise us. Haya, sasa mahali nataka kusoma alafu nilete swali. Anasema let me tell you that the Lord will work in these last days.
TM 3 Anasema TM 300. Hakuna kama hiyo.
Hakuna.
2.
TM 300.
Katika Last Days Event, wacha tu nitakuja nayo tuangalie.
Tutaiona.
Nasema hivi. Let me tell you that the Lord will work in these last days. In this, acha nirudie. Let me tell you that the Lord will work in this last work in a manner very much out of common order of things, and in a way that will be contrary to any human planning. There will be those among us who will always want to control the work of God, to dictate even to what movement shall be made when the work goes forward, under the direction of angels, under the direction of the angel who joined the third angels in the message to be given to the world. God will use ways and means by which it will be seen that he is taking the reign in his own hand. The workers will be surprised by the simple means that he will use to bring about and perfect his work of righteousness. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilikuwa LDE?
Eh?
LDE?
LDE, wacha nikuje nayo hapo.
Oh, unasoma kitabu. Topic inasemaje?
Ndio hii inasema God will employ agencies hapo.
Oh. Haya, tatafuta pole pole.
Haya, sasa swali langu ni je, tulipokuwa katika nomino tulizuilia sana kutofanya kazi ya Mungu, wakisema tumeenda out of order, tumekataa kufuata the order.
Naam.
Lakini unaposoma andiko kama hili utakuja kutambua vile wanadamu wangelipenda kuchukua kazi ya Mungu na kuiweka katika order yao ama control ambayo wanadhani iko sawa. Mungu, Biblia inasema ama nukuu hii inasema ya kwamba Mungu atafanya kazi kinyume kabisa na vile wanafanya nini?
Imekuanga pamoja. Wanafikiria.
Wanavyofikiria.
Wanavyofikiria.
Naam.
Nauliza hivi, hata sisi unajua tunahitaji kuwa na order, si ndio?
Kabisa.
Na tunahitaji kuwa na hiyo gospel yenye tunasema gospel order. Hii gospel order ambayo tutakuwa nayo itakuwa inaendesana na andiko hili ama itakuwa imeangukia mahali ambapo tulitoka, kwa sababu wale walitaka kucontrol kazi na kuichukua katika mikono yao wakidhania wao ndio wanapaswa kuwa consultant ili kazi ya Mungu iendelee.
Turari.
Asante. Kitu ya kwanza, the order ambayo Mungu aliweka kwa kanisa la SDA, hiyo structure iko sawa kabisa, haijawahi hasi. Lakini member wanaoongoza hiyo order ndio ambayo
Wameasi.
wameasi. Structure ya Mungu haiwezi asi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo order yenye Mungu amewawekea katika roho unabii ni order ambayo iko very correct.
Kwa hivyo na sisi lazima turudi pale kwa hiyo order, hatuendi kwingine, hatuanzishi kitu kingine. Sasa hiyo ni misingi ambayo ilishawekwa. Kwa hivyo sisi nasi tukikosa kuendana kulingana na hiyo order, hiyo misingi ambayo tumeona SDA wameasi, sisi nasi tukikosa kuendana kulingana na hiyo order, basi inamaanisha ya kwamba Mungu atatumia wengine, taangusha movement nyingine.
Wengine.
Sijui kama umeelewa. Kwa hivyo ndio naona lazima tukue very careful. Usiangalie tu mhubiri, wewe pia jisomee, ili anapojaribu kwenda kombo ujaribu ku raise alarm, mwambie hapana, hapa inafaa iwe hivi, iwe hivi, ili tusikoseshe watu, tusitoke nje ya the structure ya ukweli ambayo Mungu aliweka, structure ambayo viongozi wa SDA hawakuzingatia wakahasi. Asante. Aha.
Nilikuwa nataka Maranatha.
Amina.
Nilikuwa nataka kuongezea nikisema kuna utaratibu ambao Mungu ameweka.
Kabisa.
Na anasema ni mapenzi yake ama anasema ni perfect will. Na kuna ile wana wa Israeli waliitisha na wao. Sasa Mungu naye anasema kwa sababu wameitisha ni lazima awape.
Naam.
Hiyo nayo inaitwa permissive will. Haikuwa mpango wa Mungu. Lakini Mungu naye anasema katika Isaya, ukiona ukikubaliwa na hiyo, akikubali hiyo permissive will itakuwa na consequences. Sasa ukiona ile consequences ndio utarudia mahali ulipotezea njia.
Kabisa.
Alafu pale kwa maana wamezoea ile permissive will, itaenda kana kwamba unapigana na utaratibu wao. Sasa ndio Mungu anasema atafanya na out of common order ile wamezoea huko. Sasa wale ile Mungu naye alikuwa anapeana ilikuwa ya Musa, Aaron na Miriam. Na saa hii tunaona Moses was like God to Pharaoh. Ndio alikuwa jaji wakati ule. Brother yake naye alikuwa kuhani. Na sister yake alikuwa
nabii.
Nabii.
Sasa huo utaratibu tunauona saa hii, kwa maana kutoka 1844 tuko na yule amekalia kiti cha Aaron ni Kristo.
Naam.
Pale juu ni Mungu. Alafu chini tuko na roho ya unabii ambayo iko na dada White.
Naam.
Hizo ofisi tatu ndizo zitaenda kumaliza kazi, lakini kwa maana kuna mizizi imepandwa pale kwa ile ya permissive will. Wao ndio wanaona ni out of common order.
Ni vyema.
Hiyo ndio sababu Mungu anasema atatumia.
Kabisa. Asante. Haya, kuna swali lingine?
Out of common order au sielewa hapo vizuri.
Out of common order.
Hujaelewa bado boss?
Kazi mali sita ya Mungu.
Yaani Mungu anatumia kwa njia ambayo
Sio ya kawaida.
Yaani sio njia ya kawaida. Kwa mfano kama sisi tulipoamka kuhubiri huu ujumbe, watu walisema hamtaenda mbali. Maana waliona kitu ya kwanza, watu wenyewe hawajasoma sana.
Permissive will tunaelewa, tunajua ni mambo yenu ya kujiitishia nyinyi wenyewe. Kama vile wakati wa Musa kuna swali, kuna vile walisema katika Mathayo 19 mstari wa 10 hapo 8 hapo.
Naam.
Akawaambia kwa nini Musa alikuwa anatuitikia talanta? Yesu aliwajibu ni kwa sababu ya mioyo yenu kuwa migumu.
Ya migumu.
Ndivyo kwa sababu aliwaitikia ninyi kuwaoa muwe na wake wengine, muwe na wake wengi.
Muwe na talanta, wake wengi. Naam.
Sasa jambo lolote lile mnahitaji nyinyi wenyewe, kwa maana kwa Mungu ni freedom. Kuna uhuru kwa Mungu kuna uhuru. Sasa mnaitikiwa.
Lakini kwa misingi ya Mungu, ili tuendelee kuwa peculiar nation, haifai kuwa na matamanio yetu.
Vivyo sivyo. Yes.
Hatufai kukaa kana kwamba tunasaidia Mungu kupeleka kazi ama kufanya kazi ya Mungu, bali sisi tunarudi katika maandiko.
Hivi. Yes, Biblia ndivyo inasema.
Imesemaje? Tumefikia hapa, imesemaje? Vitu kama hizo.
Hivyo ndivyo tunaambiwa katika Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 11.
Hivyo.
Msingi iliyosimbwa.
Maana Mungu tayari alishaweka order.
That is.
Kwa mfano hata vile tunataka weka shule hivi, tunaangalia utaratibu wa Roho Nabii amesemaje. Kipindi cha mwisho shule ziweke aje, walimu wake, vitu zote zimewekwa kwenye hizo vitabu.
Tunaenda tu pale kisha yaani tunajenga juu ya msingi uliokwisha ili tusiende out of order.
kuwekwa,
Maana tukienda out of order tutakuwa tumeingia katika njia na mawazo ya mwanadamu na baadaye tutapotea.
Amen.
Na iko hivyo. Asante. Any question? Alafu masaa ikienda mniambie. Mnafunganga saa ngapi?
Hapo ndipo
Saa 11 na nusu.
Tumefikia hapo.
4 minutes remaining.
Kwa hiyo bado 3 minutes. Kuna swali lingine kwa hizi dakika 3?
Yangu sio ya leo.
Yako si ya leo.
Sio ya leo. Yangu ni mingi zaidi. Natakuwa zaidi.
Haya, kuna swali la mwisho ama tumalizie hapo kwa wimbo? Basi kama hakuna swali lingine, tutaweza kuomba, alafu labda mzee wa kanisa atakuja atuelekeze what next. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuombe. Asante Mfalme wa Amani kwa kutuongoza kipindi hiki cha maswali. Tumejifundisha mengi, tunashukuru kwa Roho wako kutuongoza. Tunaomba uendelee kutufunulia mengi na kutufundisha, maana sisi ni watu ambao wanahitaji waelekezo na neno lako ili tusije tukakosa. Tunazidi kujinyenyekeza miguuni pako, ututumie, tuongoze, usituache. Roho wako Mtakatifu ambatane nasi. Patana na mahitaji yetu, endelea kuwa nasi na kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Haya, asante.